Akawafikia wanafunzi wake akitembea juu ya maji. Nao walipomwona akitembea juu ya maji wakashikwa na hofu, wakisema ni muzimu. Nao wakaanza kulalamika kwa ajili ya uoga. Aha. Lakini mara moja Yesu akasema nao akiwaambia, mjipe moyo, ni mimi, msiogope. 28. Basi Petro akamwambia, Bwana, ikiwa kweli ni wewe, utoe amri kusudi nifike pale unapokuwa nikitembea juu ya maji. Naye Yesu akamjibu, kuja. Alafu Petro akatoka ndani ya chombo akaanza kutembea juu ya maji kumfikia Yesu. Aha, 30. Lakini alipo what is happening? Media team. Lakini alipoona upepo, aha, twende.
Akaogopa.
Lakini alipoona upepo akaogopa, na kwa vile alivyoanza kuzama ndani ya maji akalalamika akisema, Bwana, niokoe. That one. Mara moja Yesu akanyosha mkono akamshika na kumwambia, ee wewe mwenye imani ndogo, kwa sababu gani uliona shaka? Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Amen, amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I have a title of my sermon. Don't let the storms of life stop your journey. Do I say that again? Don't let the storms of life stop your journey. Usikubali gharika za maisha zisimamishe safari yako. Ambia jirani yako, don't let the storms of life stop your journey. Simwambie kwa nguvu. Mwambie, don't let the storms of life stop your journey. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hii story vizuri. It's one of the interesting story ambao kila muumini ashaisikia. Every believer has heard about this story of Peter walking over the water. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nipungieni mkono. Usikubali gharika za maisha zisimamishe safari yako. Nimesema usikubali gharika za maisha isimamishe safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu na anapata wanafunzi, anawaambia wacha tuvuke ng'ambo ile ingine, let us cross on the other side of the sea, ili waende wakahudumu na wakahubiri Injili. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na merikebu kadhaa, there were several boats, lakini Yesu akachukua merikebu ama boat ambayo ilikuwa na wanafunzi na wakaanza safari kuvuka ng'ambo ile ingine. Walipokuwa katika safari, Yesu alipoingia, kwa sababu alikuwa amechoka, akaenda chini pale akalala. Na Biblia inasema ya kwamba kama mwanadamu akalala, kwa sababu labda alikuwa amechoka, ama labda pia alikuwa anataka kupumzika, ili akifika ng'ambo ile ingine apate nguvu na uwezo wa kuhubiri. Can I get a better amen? Don't let the storms of life stop your journey. I say again, don't let the storms of life stop your journey. Usikubali gharika za maisha zisimamishe safari yako. Walipokuwa wako katika bahari katikati, wanafunzi wako pale, wao hawajalala, they are very watching, they are very watchful, they are very much awake and very alert. But Jesus went down on the cushion and slept. Now, wakati Yesu amelala, kukatokea ama kukatokea gharika katika bahari.
Wakaona kweli hii gharika ni mbaya, si kama zile tunazoea, ni mchana na gharika imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo imekuwa ngumu sasa. Wanafunzi wanaanza kuuliza na kina Petro, kwa sababu Petro ni kama alikuwa the ring leader of a group. Peter, John and James, they were active members in the family of the disciples. Wanaonekana ndio walikuwa wamebeba ile taa ya kumulikia wengine. Unajua katika in every group hakukosagi ring leader. Amen. Hakukosagi mtu ambaye anaonekana anajua mambo mengi. So Peter here anaonekana in the category of the disciples of Jesus. He was a bit very active. Na sasa naongea kuhusu active faith. I said in the first service that active faith is the faith that goes beyond belief. It is action oriented faith. Semeni amen. Ni imani inayoenda zaidi ya kule unaona. Imani ambayo inaweza enda zaidi ya kile unaamini. Ni imani imeshikanishwa na matendo. Haleluya. Sasa gharika imetokea kwa bahari na upepo mkali karibu angushe merikebu. Walipong'ang'ana na upepo, wakaona ni kama mambo inaendelea kuwa mabaya. Biblia inasema ya kwamba wakakumbuka wako na Yesu. Ambia jirani yako, ni vizuri kukumbuka uko na Yesu. Hata unapopitia katika gharika, ni vizuri kukumbuka bado Yesu wako na wewe. Semeni amen. That is one of the things I like about Jesus. He is still together with us even during storms of life. Hallelujah. Hata katika gharika za maisha, Yesu bado ako pamoja nasi. Na Biblia inasema ya kwamba wakamwendea, wakamwambia, Mwalimu, Bwana mkubwa, kwani haushughuliki tunaangamia? Amen. Kwani haushughuliki? Ni kama walikuwa wanamcommand, ni kama walifikiria ni obvious kuokolewa. Walikuwa confidence ya kwamba wakiwa na Yesu mambo itakuwa sawa. Walimwendea wakamwamsha, you don't care that we are perishing? Master, don't you care that we are perishing? Praise the name of the Lord. Biblia inasema Yesu akaamka katika usingizi, akawaambia, enyi nyinyi watu wa imani ndogo. Amen. Enyi nyinyi watu wa imani ndogo, kwa sababu imani ambayo inaweza fanya kazi ni imani ambayo inaenda zaidi ya kuona. Haleluya! Imani ambayo haioni lakini ni zaidi ya kuona. Apostle Paul anasema we don't walk by sight but by faith. Na nikasema juzi, macho yanaweza kukudanganya, hali inaweza kukudanganya. Kuna safari tumeitwa kusonga, na hii safari haitasimamishwa na mawimbi. Hii safari lazima tutaimaliza. Nimesema hii safari lazima tutaimaliza. Mawimbi haitatuzuia kumaliza safari. Shida hazitatuzuia kumaliza safari. We shall not allow the storm to stop our journey. We must cross on the other side of the sea. The other side of the sea is the place of divine victory. It is a place of divine pleasure. It is a place of divine plenty where Jesus is taking us across the sea, on the other side of the sea. Ni pahali pazuri ambapo kuna ushindi. Tusikubali gharika za maisha zisimamishe safari yetu. Nimesema mara tena, tusikubali gharika za maisha isimamishe safari yetu. Biblia inasema Yesu alikuwa amelala, Peter akaenda akamwamsha, Bwana mkubwa, kwa nini haujali tunaangamia? Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inasema wakamuona na akaamka, akawauliza, enyi nyinyi watu wa imani haba, you people of little faith. Kwa sababu dhoruba za maisha zinatakaga kukomeshwa na imani ambao inaona zaidi, inaamini zaidi ya kuona. Si useme amen. This kind of storms of life can be stopped only by the people who have active faith. Semeni amen. Now, Mark ameongea a different story than Matthew, but all the same story in the same category. Lakini tunapojumulisha hizi vitabu viwili, Biblia inasema ya kwamba, haleluya, Peter alipomwona Yesu akitembea katika maji, akamwambia Yesu, siamini ni wewe, siamini ni wewe. Can I get a better amen? Siamini ni wewe, siamini ni wewe, hata mimi nisaidie nitembee juu ya maji. Hey, can I get a better amen? Kwa sababu kuna category ya imani ambayo inasimamisha mawimbi na gharika, na kuna imani pia ya kutembea juu ya maji. Si useme better amen. Those are two different kind of faith by the same category ambayo inaitwa active faith. The faith that goes beyond see. Faith that is action oriented. Hallelujah. Yesu akaamka akakomesha upepo. Bwana Yesu asifiwe. The other side, Mark anasema ya kwamba Yesu alipoonekana akitembea juu ya maji, Peter akasema, no, Jesus, kama ni wewe niambie nikuje. Sema amen. Niambie hata mimi nitembee juu ya maji. Na Yesu without wasting time akamwambia come, kuja. Si useme amen. Akamwambia Peter akatoka katika merikebu akakanyaga maji. Haleluya! Na unajua the force of gravity, si tumesoma kidogo, the force of goes down. Si mlisoma biology? Si mseme amen. The force of gravity always goes down, inafuruta watu. That's why hata ukiruka juu lazima urudi chini. Hiyo ndio force of gravity. Haleluya! Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Usikubali gharika za maisha zisimamishe imani yako, zisimamishe safari yako. Mahali tunaenda ni pazuri kuliko mahali tuko, na mahali tunaenda ni pazuri kuliko kule tumetoka. Yesu alipomwambia Peter kuja, Petero akatoka juu ya merikebu akaanza kuingia ndani, kutembea juu ya maji. Alipoanza kutembea, alikanyaga hatua kadhaa. Haleluya! Anaenda mahali Yesu wako, na Biblia inasema ya kwamba alipochukua hatua ya imani, hiyo ndio inaitwa active faith. Sema amen. Hii ni ile imani ambao inatembea na matendo bila kuangalia hali. Si useme amen. Unajua Peter alipoanza kukanyaga juu ya maji, hakufikiria ako juu ya maji. Akili zake zilikuwa zina focus kwenda mahali Yesu wako, kwa sababu Yesu amemwambia njoo, naye amechukua hatua ya imani ni kwenda mahali Yesu wako. Can I get a better amen? Hajali kama ni maji, hata akili zake sikumwambia ni maji. Amen. Hazikumwambia ni maji, zilimwambia ni kama barabara ya kawaida, anakanyaga until wakati alichange mind, akaanza kufikiria niko ndani ya juu ya maji. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Si useme a better amen. Haleluya! Tumpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Na wakati alikanyaga juu ya maji, anapomwona Yesu pale, na Yesu anamwambia njoo.
Yeye ndio mwenye maji, yeye ndio aliumba maji. He has power over the water.
Amen.
Don't let the storms of life stop your journey.
Hallelujah.
I say again, don't allow the storms of life to stop your journey. Alipoanza kutembea, ana focus kule Yesu wako, anaenda kule Yesu wako. Yesu anamwambia njoo, come, I'm waiting for you son. Come Peter, it is me, believe it. Come. Anaanza kutembea. Mara ya kwanza alikanyaga juu ya maji kama nchi tambarare. Hatua ya kwanza kama nchi tambarare, hatua ya pili kama barabara, hatua ya tatu kama barabara. Labda alipofikiria, he, niko juu ya maji na Yesu ananiambia niende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikumbusha akili zake ati ako juu ya maji. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaanza kusink. Hey, semeni amen. Akaanza kwenda chini, akaanza kuinua mikono kusema motindu, kwa sababu ameanza kuingia. Lakini wakati aliambiwa na Yesu njoo, mara ya kwanza alianza kutembea juu ya maji kama mahali ambapo ni pakavu. Until the time alipunguza imani, akaanza kufocus na maji kuliko kufocus kule Yesu wako. Every time you focus on your problem, you will sink.
Hallelujah.
Pungieni mkono. Every time you start focusing on your challenges, you sink. But every time you focus on to Jesus, you will never sink.
Hallelujah. Hallelujah.
Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hallelujah. Don't allow the storms of life to stop your journey.
Amina.
Usikubali gharika za maisha zisimamishe safari yako. There is a destiny God is calling you to. Kuna hatima iko mbele. The other side is better than where you are. Am I speaking to somebody in the house? I said the other side is better than where we are. Jesus is the master of the storm. Anaweza tusaidia na kutubeba hata katika gharika za maisha. He can carry us to the other side. Anaweza tushika mkono hata wakati tunaingia ndani ya maji. Wakati Petero ameanza kusink, Biblia inasema ya kwamba akaanza kuingia. Biblia inasema Yesu akanyosha mkono akamshika Petero, wakaanza kutembea juu ya maji. Unajua Yesu akikushika unaweza tembea juu ya maji. Yesu akikushika unaweza toboa. Yesu akikushika unaweza fika katika hatima yako. Usiruhusu gharika za maisha zisimamishe safari yako. Can I get a better amen in the house? Don't allow the storms of life to stop your journey. It is Jesus who is calling you. It is Jesus who is together with you. It is Jesus who will help us cross the other side. It is Him who will help us walk over the water. Praise the Lord. Ni Yesu atakayetusaidia kutembea juu ya maji. Maji katika ulimwengu wa kiroho inaonyeshana majaribu, inaonyeshanga labda ni challenges. Maji na moto yote imeshikanishwa katika ulimwengu wa kiroho. Ukiona maji na uone ndoto ya maji na moto, hiyo sana sana ni majaribu. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hata kama Roho Mtakatifu anafananishwa na moto na maji na jiwa, bado kwa upande ule mwingine maji in this category it is temptations or challenges. Can I get a better amen? And that's why mtumishi wa Mungu Isaya anasema utakapopita katika moto hautachomeka, na utakapopita kwenye maji hautagharikishwa. Can I get a better amen? Maji na moto ni wakati wa majaribu.
Na kuna hii tunaita baptism of fire, ubatizo wa maji wa moto ni wakati majaribu imewaka kama moto. Na mwimbaji katika ulimwengu wa kiroho akasema, nisaidie, majaribu ni kama moto inayochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie. Na kuombea Bwana akusaidie hata wakati wa majaribu ya moto, na kuombea Bwana akusaidie hata wakati wa gharika za maisha. Kitu ambacho tuna uhakika, hata wakati wa majaribu ya moto, moto hautatuchoma. Hata wakati wa gharika hatutagharikishwa. Yesu atainua mkono atuinue katika jina la Yesu.
Amen.
Don't allow the storms of life to stop your journey. I say don't allow the storms of life to stop your journey. Akamwambia alipoanza kusink, you man of little faith. Kwa sababu wakati alikuwa na imani kubwa, active faith, the faith that goes beyond physical visibility, imani ambayo inaenda zaidi ya kuona, imani ambayo haiangalii mahali uko, ina focus onto Jesus. That is the kind of faith the Lord requires us to have. Can I get a better amen? Hiyo ndio imani Bwana anataka tuwe nayo. Don't focus on the problem. Focus on the problem solver. Can I get a better amen? Focus on the problem solver. Let your focus be a big focus. Let your spiritual lenses be bigger than physical lens. Hallelujah. Wacha antennae zako ziwe juu kuliko antennae za dunia hii. Sema a better amen. Wacha focus yako ikuwe kubwa. Lens zako za kiroho zikuwe kubwa, zinazo focus kwa Yesu kuliko kwa shida ya maji.
Amen.
Na ukumbuke yule Yesu alisema atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Si tu wakati wa maji alisema atakuwa nasi, hata tunapotembea katika barabara bado wako nasi. Si tu wakati wa maji, hata wakati wa maji, which are exceptional cases, he is still together with us. That's why alifuta mkono wa Peter akamrusha.
Amina.
Sema amen. Na kuombea imani ikakusimamisha juu ya maji, na kuombea imani ikakuzamisha juu ya maji. Don't allow the problems of life to stop your journey. Sema amen. Pigia Bwana sadaka ya mikofi katika jina la Yesu. One of the things we need to understand is life is full of challenges and storms. Katika maisha imejaa shida na matatizo. The storms could be challenges. The storms could be discouraging and even frightening. Lakini one of the things we need to understand is that we have Jesus even in the time of sinking. Tuko na Yesu hata wakati wa kuzama. Hatakubali tuzame na tutafika destiny yetu katika jina la Yesu. Si useme amen. Safari ya mwanadamu Mkristo is not always smooth. It is not always, imejaa matatizo, shida, milima na mabonde. Lakini one of the things we need to understand is that every time we are facing challenges and hardship, the Lord is together with us. I say the Lord is together with us. Bwana yu pamoja nasi daima.
Amen.
Na hata katika wakati wa majaribu, wakati wa imani ambayo itakuwa kidogo na ikuwe ya kwamba tutaweza kuingia ndani ya maji, Yesu hatakubali tuzame. Nimesema Yesu hatakubali tuzame, atatuinua katika jina la Yesu. Peter demonstrated active faith. In the first place, he demonstrated active faith. Faith that goes beyond what we see. He focused on Jesus. Na alipomwona Yesu akasema, kama ni wewe Yesu, niambie nikuje. Yesu akamwambia njoo, kuja. Akaanza kutembea juu ya maji. Semeni a better amen. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Haleluya. Imani Inaweza fanya tutembee juu ya maji. Nimesema imani inaweza fanya tutembee juu ya maji. Hivyo ni kumaanisha faith can make us do the impossible. Kutembea na maji kwa maji ni kitu kigumu. Sema amen. Na hakuna mtu ashaitembea juu ya maji ya kawaida isipokuwa ile inaitwa Dead Sea, mahali ambapo Sodom na Gomora ilikuwa ililaaniwa. Mungu akasema kutakuwa na maji iliyokufa. Hiyo maji ni very bitter na hakuna kitu kinaweza kaa huko. Hiyo maji ukitembea juu yake pale Israel. Na hivi karibuni nawaombea Mungu afungulie milango mwende Israel. Katika hiyo imani mwende Israel kwa jina la Yesu. Hata mkienda mbele yangu ni sawa, endeni kwa jina la Yesu. Si mwende kwa jina la Yesu. Na mkanyage Dead Sea. Dead Sea ni maji iliyokufa, ililaaniwa. That's why inaitwa Dead Sea. It is dead. Ukikanyaga juu yake hauwezi sink. Tuseme amen. Nani anataka kwenda Dead Sea hivi karibuni? Si upokee kwa jina la Yesu. Hata tikiti Mungu akulipie kwa jina la Yesu. Si useme amen. I'm doing it prophetically. Receive it in Jesus name. Na uende na kamera mzuri kuliko hii. Upige hizo vitu zote utuletee. Tuone hapa kwa runinga. Itainua imani yetu. Dead Sea ukikanyaga maji you cannot see. Hakuna kitu kinaweza kaa huko kwa sababu it is dead water. Can I get a better amen? Iko na inlet lakini haina outlet. That's why it is called dead. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini as far as you are alive and your faith is active, you must be active in life. You must be alive. You must be having a taste and a flavor in your Christian life. Lazima ukuwe na ladha. Na ili ukuwe na ladha, chochote ambacho kitakuwa na imani inayojaa matendo kuliko kuona, ni imani inayotoa na pia inapokea. Si useme amen. Si useme amen. Ukitaka kuishi maisha ya kubarikiwa, kuwa mtu wa kutoa, si tu kupokea. Na umepewa mikono miwili, moja ya kupokea na mwingine sema amen. Mambo ya pesa hamtakagi. It is only the Dead Sea you cannot sink. Hata ukiswim, utaswim tu huko juu ya maji, hauwezi hata bila zile swimming costumes, hauwezi sink. Can I get a better amen? Hata ukitembea uende deep sea, hakuna wanyama huko wanaishi, unaweza kaa huko, lakini hiyo maji ukionja, it is so bitter. Amen. So bitter, ni kali sana, mbaya. Na ukimeza hiyo maji inaweza kukuua kwa sababu imebeba kifo. Lakini hii bahari ya Yesu kutembea na Peter, it was not a dead sea, it was a living sea. Kwa hivyo every living sea na mto wote ama bahari yote iliyo na